Hii ni Injili Milele ikikuletea tena tafakari za mtindo wa maisha, mahali tunapopata tafakuri za neno la Mungu na kupokea mwongozo bora wa mtindo wa maisha unaoangaziwa na nuru yenye uvuvio. Mimi ni mchungaji Almodad Amos Yaragwila, na hili ni neno la faraja na tumaini kwako wewe unayebeba moyo uliosumbuka, uliochoka sana, moyo uliopondeka na kuvunjika vipande vipande. Huenda umekuwa ukibeba mzigo mzito na umefika mahali pa kukata tamaa. Huenda uzito wa changamoto za maisha umekuwa mkubwa kuliko kiasi cha nguvu ulizosalia nazo. Ikiwa unahisi kuchoka na kulemewa, ikiwa umefika mahali pa kuwaza hata kuondoa uhai wako wewe mwenyewe, ni neno lenye nguvu kiasi gani kujua kuwa yuko mmoja awezaye kuwa kimbilio lako na msaada wa karibu sana wakati wa mateso. Usiogope. Je, unamjua Yesu wangu? Habari zake si habari za kufikirika kama wengi wadhaniavyo. Yeye ni wa kweli, yeye yu hai, yeye ni halisi na yeye anakupenda sana. Yesu ni rafiki aambatanaye pamoja nasi kwa ukaribu zaidi kuliko ndugu wa damu. Anaelewa maumivu ya moyo wako na anajua kila chozi unalolimwaga. Ukichagua kumkaribia yeye, atakupumzisha nawe utakuwa na raha moyoni mwako. Yesu hutoa amani ipitayo ufahamu wote. Upendo wake hauna masharti, upendo wake hauna mwisho, na uwezo wake wa kuponya na kurejesha ni zaidi ya ziada ya fikra zetu. Yesu anajua masikitiko yako, anasimama na mikono iliyo wazi ili kukukumbatia na kukufariji. Tafadhali usiendelee kubeba mizigo yako peke yako. Chukua hatua ya imani na ukubali kuweka huzuni zako miguuni pake. Anakualika uje kwake, uje vile ulivyo na vile ulivyo navyo. Maumivu yako yote, uchovu wako wote na mashaka yako yote, mkabidhi yeye. Atafanya njia pasipo na njia. Yeye atasafiri pamoja nawe hata mwisho wa safari. Kamwe hata kuchoka wala hawezi kukuacha. Na haijalishi uko wapi au u katika hali ya namna gani, hata sasa yuko pamoja nawe. Fungua tu moyo wako umwalike Yesu ndani. Atakuwa chanzo cha nguvu zako na ataiponya nafsi yako, nawe utapata raha nafsini mwako na utapata nguvu mpya. Si lazima kukariri maneno haya kwa sauti, lakini kama ukiwaza tu moyoni mwako kuwa unamhitaji Yesu na kwamba ungependa akusaidie, na japo waweza usione kustahili kwako, yeye hufurahia kusoma mioyo yenye maombi ya namna hiyo. Hato kuacha, hakika atakusaidia.